Vijana, msicheze na hisia za wanawake. Hawa viumbe hawa Mungu aliwajalia kupenda. Ukishamwambia na kupenda na akakujibu na kupenda, habakizi. Nilikwambia anaingia mzima mzima. Anaingia yeye na tusendo twake na mawigi na tubrauzi na anaingia kwenye moyo wako chwa. Akifika kule kwenye moyo ndo anagundua kuna sendo zingine, kuna mawigi mengine, kuna anajiuliza haya ndo yaliingia saa ngapi tena? Na mabinti sijui nani aliyewadanganya. Yaani ukishaambiwa tu nakuoa ndo mnafungua mageti, pazia, milango, kila kitu, yani unampa uhuru. Alafu baadaye unakuja kugundua, kujua kwamba alikuwa tapeli. Ndio unaanza kuuma, jamani wachungaji mtuombe na majaribu. Majaribu gani? Yaani kuna mtu alipanga kunioa alafu kwa hiyo ameniacha. Sasa kuna tatizo gani? Angekuwa ameniacha tu basi. Hakuna tatizo gani? Sema. Unamwambia ulianguka naye. Ndio hivyo hivyo. Sasa ulianzaje? Ulianzaje kufanya uzinzi wakati wewe ni mwana wa Mungu? Ndio nyinyi ambayo Paulo anasema tuwakemee, tuwafukuze, mkae pembeni. Wewe Mkristo wa kweli, upo kanisani, unaimba na kwaya, unaendekeza uzinzi. Alafu haya ni mambo ambayo watu siku hizi hayahubiriwi. Wachungaji wataki kuyasema. Maana unaanzaje kusimama mbele ya wazinzi kama mupe anaona itaonekana mshamba. Ko jamani, tuishi maisha mazuri, tutinze maadili, tuishi kwa maadili. Maadili gani sasa? Tufafanulie. Kama Wakristo tutunze ushuhuda. Kivipi? Tueleze, unaficha nini? Ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujilipua. Potelea pote, mnatuita washamba, wahubiri hawajasoma. Hawajasoma. Nani hajasoma? Nani hajasoma? Degree iko hapa. Ninaamua kujilipua ili kuliponya kanisa. Tuseme yale ambayo watu wengine hawataki kusema. Potelea pote, mkisema mshamba sawa. Kwani vitu kutoka shamba haviliwi mjini? Mnakula matikiti hapa, mnalima. Mnakula mahindi ya kuchoma, mmelima. Mnakula viazi, mmelima. Mnakatua miwa hapa, mmelima. Yote imetoka shamba. Kama mnakula vitu kutoka shamba, hata mahindi yaliyoisha utamu mnakamulia ndimu. Sembuse injili nayo lazima itoke shamba, na yenyewe itoke shamba, iliwe mjini. Ukiona injili yangu ni chungu, katafute ndimu ukamulie, lakini injili kutoka shamba lazima iliwe mjini. Hata mkiikataa tutaisema. Maana nyie mnataka modern gospel. Pokea makontena kutoka China. Napokea. Upokee makontena kutoka China, hujawahi hata kuuza mapapai, hujawahi hata kuuza machungwa, hujawahi hata upokee makontena kweli? Mimi sio kwamba hatuombei, tunaombea watu wapokee kabisa. Hata leo tutafanya maombi, na Mungu wangu ni mwaminifu, anaenda kufanya mambo makubwa.